Tumeishia pale sister wameingia chumbani kwenda kumuona sister mwenzao, ila walichokikuta kilikuwa kinatisha sana. Wamemkuta sister yupo hewani amenyoosha mikono kama vile anasulibiwa. Waliogopa sana na kwa kutahamaki wakafunga haraka mlango ule wasijue cha kufanya. Wakamuita pasta anaidili sana sana na mambo ya nguvu za giza na majini. Ile pasta yule kufika akaingia chumbani mule peke yake. Kufika anasikia sauti ya ajabu inayotoka mdomoni mwa sister yule. Sura yake ilikuwa imebadilika sana na kuwa ya kutisha pia. Cha ajabu zaidi alikuwa ameganda hewani bila hata kudondoka. Pasta yule akaanza kufanya ibada kwa sister yule, ila sister alikuwa anacheka tu kana kwamba maombi yale ni kama hayafanyi kazi kwake. Pasta yule akachukua maji matakatifu na kumwagia sister yule. Hapo ndipo sister akapiga kelele sana na kudondoka chini. Haraka sana pasta yule akawaita masister wengine waje haraka wamfunge kamba, ije kufanya tukio la ajabu. Haraka sana masister wakaja na kumfunga kamba sister mwenzao. Wanafanya hivyo huku kila mtu akisali anavyojua yeye. Pasta akaendelea na maombi hadi mida ya jioni hivi, angalau sister akawa amepunguza makali na ile sauti ya ajabu ikawa imepungua. Pastor akamuuliza, wewe ni nani na unataka nini ndani ya sister? Pepo yule akasema, huyu ni wetu, huyu ni mali yetu, tunaweza kufanya chochote kwake, tuna hiyo ruhusa. Pasta akasema, mnawezaje kumuingia sister tena mcha Mungu kama huyu, mnapata wapi huo uwezo? Pepo lile likacheka sana na kumwambia pasta, sisi ni hatari sana, hatuwezi kudhurika kwa vimaombi vyako, huyu ni mali yetu. Kwa ujasiri ule aliokuwa nao kiumbe yule, hadi pasta aliogopa sana. Tumeishia pale pasta anaongea na pepo lile lililopo ndani ya sister, huku pepo lilionekana lina nguvu sana na hata uwezo wa kuhamisha vitu. Maana pindi sister alipokuwa anaombewa hadi vitu vya ndani ya chumba vilikuwa vinatingishika, kuashiria pepo hilo lina nguvu sana. Pepo hilo likimwambia hawezi kufanya chochote kwake. Pasta kimoyo moyo aliogopa sana, ila hakuonesha ni kama ameogopa. Alijiuliza sana, inakuwaje hili pepo linakuwa na nguvu kiasi hiki? Kwa ujasiri pasta akauliza, wewe umetumwa na nani pepo? Lile linasema, nimetumwa na kiumbe chenye nguvu sana katika ulimwengu. Pasta akauliza tena, unahitaji nini katika mwili wa mtakatifu kama huyu? Pepo lile likacheka sana. Mtakatifu? Hana utakatifu wowote huyu, damu yake ni yetu na lazima kila kitu kitimie. Pepo lile linakuangalia pasta na macho makavu sana na kumwambia, ninaona una watoto watatu na mke umemwacha nyumbani, pia naona unawapenda sana. Kama unataka uondoke hapa ukiwa salama na familia yako iwe salama, basi haraka achana na sisi. Pasta aliogopa sana kimoyo moyo, akajiuliza, huyu amewajuaje familia yangu? Pasta akasema, kwa hiyo umefikia hatua ya kunitisha? Pepo lile likasema, sikutishi, ila nakwambia ukweli, kama unabisha subiri utajionea. Pasta kwa ugoa aliogopa sana na kutoka haraka sana katika chumba kile na kuufunga mlango huku akitetemeka sana. Mungu wangu, ni nini hiki? Akaenda kwa masister na kuwaambia, nimefanya kazi hii miaka mingi ila hili sijawahi kukutana nalo. Huyu pepo na nguvu sana na anajiamini sana, kumsaidia sio rahisi mpaka nijue chanzo cha matatizo yake ni nini, la sivyo siwezi kumsaidia. Masister wakaogopa sana kusikia hivyo, ila wengi hawakuwa wanafahamu historia ya binti yule, ila wachache waliokaa kanisani pale wanafahamu. Umeishia pale pasta anawaambia pepo yule ana nguvu sana, wakihitaji amsaidie ni lazima wamwambie ukweli anadili na kitu gani ili ajue namna ya kumsaidia sister. Masister wakongwe pale wanaofahamu historia ya binti wakamvuta na kukaa naye chini. Pasta, huyu binti maisha yake yote yamekuwa yanaandamwa na giza na tusijue namna ya kumsaidia. Ilianza kwa mama yake. Mama yake alikuwa na tabia kama hizi, alikuwa ameweka angano na shetani na shetani yule akamsaidia vitu vingi tu. Hata kuna ugonjwa alikuwa nao ghafla ukapona, kumbe ni shetani yule ndio alikuwa anamsaidia kwenye kulipa gharama mama yake. Na sister akawa anafanya mambo ya ajabu sana, akawa anawatoa sadaka masister wenzake ili yeye apone. Mwisho wa siku nafsi yake ikamuumbua, akaona kitu anachokifanya sio kizuri, akaamua kutubia. Na sisi tulivyosikia vile tukamfukuza kanisani hapa. Pasta alishangaa sana kusikia hivyo. Sawa na kuhusu Maria ambaye ni mtoto wa sister, alipatikanaje wakati mama yake ni sister? Wazee wale wakavuta pumzi na kumwambia mimba ya huyu binti ilikuwa ni mimba ya giza. Mama yake alipata mimba kwa njia za giza, hata mimba ile haikuzaliwa kwa miezi 9 bali alizaliwa na miezi 6. Mtoto huyu tangu yupo mdogo alikuwa na tabia zisizofanana na watoto wengine, hakupenda kuchangamana na wenzie, hakupenda kufanya ibada, hata alikuwa na uwezo wa kuona matukio yajayo. Tunahisi kuna makubaliano kati ya shetani yule na mama yake waliyafanya, waliweka maagano kuhusu mtoto huyo, huenda kuna kitu ila sisi hatufahamu chochote. Sister baada ya kutenda dhambi zile tukamfukuza kanisani hapa na hakurudi tena. Miaka mingi baadaye ndiyo tukapata taarifa ya mtoto wake anajiunga na kanisa.
Ishia pale masister wanamuhadithia historia ya sister wakieleza chanzo cha laana na mapepo yanayomkumba sister na kumwambia chanzo kikubwa ilikuwa ni familia yake, ila haswa kwa sisi tunajua ni mama yake. Pasta aliogopa sana kusikia hivyo sababu anajua kufanya agano na shetani lazima hawezi kukuacha salama. Asanteni sana masister, sasa ninajua wapi nianzie, ila kwa leo acha tuishie hapa, kesho nikija tutajua tuanzie wapi. Pasta akaondoka na kuelekea kwake. Ile amefika kwake, pasta yupo anakula pamoja na familia yake. Mara ghafla upepo mkali ukaingia ndani. Pasta akauliza, kwani hamjafunga milango? Mke wake akasema tumefunga, huu upepo sijui unatokea wapi. Pasta akapata machale na kumwambia mke wake, hebu niletee Biblia yangu haraka. Mke wa pasta akaenda haraka kuchukua Biblia, ila kufika akaona kitu cha ajabu sana. Kaona mtu anayefanana na yeye yupo kwenye kioo, ila yeye hatingishiki, yupo anacheka kana kwamba ni pepo hilo. Mke wa pasta akapiga kelele sana alipoona tukio hilo. Haraka pasta akaingia chumbani na kuchukua Biblia yake na kuanza kufanya ibada. Baada ya kufanya ibada ndio upepo ule ukapotea kwa miujiza. Kuangalia vizuri wanakuta kwenye kioo kuna ishara ya msalaba ulichorwa na maandishi yenye rangi nyekundu, ni kama damu ilitumika kuandika maneno yale. Pasta aliogopa sana, akajua kumbe vile vitisho alivyopewa na pepo yule sio vitisho tu, ni kweli pia anaweza kudhurika. Pasta aliogopa sana kuona tukio lile. Ishia pale pasta ameona vimbwanga katika nyumba yake, moja kwa moja akajua ni yule pepo ndio amesababisha, sababu alionywa na pepo yule asijihusishe na hayo mambo, ila bado akawa anataka kumsaidia sister. Asubuhi pasta akaenda kanisani kwa uoga sana. Moja kwa moja akaenda kuongea na viongozi wa pale. Jamani, mtaniwia radhi, ila sidhani kama nitaweza kumsaidia sister. Masister wakaogopa sana, kwa nini jamani, si ulikuwa umeshaanza kumsaidia, kwa nini unaishia njiani? Pasta yule akadanganya kwa kusema kuna dharura nimeipata, natakiwa nisafiri, hivyo sitaweza kuendelea na maombi kwa sister. Pasta akaanza kuondoka, ila wazee wale wakamfuata na kumvuta pembeni na kumuuliza, hebu tuambie ukweli, kwa nini umehairisha kufanya maombi kwa sister? Pasta yule akasema hicho kiumbe kina nguvu sana, siwezi kupambana nacho familia yangu, ninahofia familia yangu wanaweza kudhurika endapo nitachangua kujihusisha na haya matatizo, mtaniwia radhi sana, ila sitaweza kufanya hivyo. Jana nimepewa onyo nilipokuwa kwangu, naipenda sana familia yangu, ila tangia nianze kufanya kazi hii sijawahi kuona pepo lenye nguvu kama hili. Wazee wale wakasema sasa tutamsaidiaje mwenzetu? Pasta yule akasema sema kweli sijui hata namna ya kuwasaidia. Pasta yule akaondoka na kuacha kufanya kazi ile. Pasta alijua lazima hii sio kazi ya kawaida, na yeye hakudhani ya kwamba ana uwezo wa kudhibiti kiumbe kile. Masister wamekaa wanajadiliana wasijue cha kufanya. Je, unadhani itakuwaje kule mbele? Sister atafanikiwa kurudi katika hali yake au la? Basi usiache kunifollow na kuandika part 21.